Tangaza kwamba shule katika maeneo hayo zitafungwa kwa siku moja pekee, huku shule za mabweni zikitarajiwa kuendelea na masomo kama kawaida. Haya yanajiri huku wagombea mbalimbali wakianza kampeni zao hii leo na kutarajiwa kuzikamilisha itakapofika siku ya Jumamosi. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana taarifa kamili.
Muda mfupi baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kutoa hakiki ya utayari wake kufanya uchaguzi katika maeneo yaliyoathiriwa na mchanganyiko wa vifaa vya uchaguzi, Wizara ya Elimu pia imesema kuwa shule katika maeneo yaliyoathirika zitafungwa siku ya Jumatatu pekee, huku shule za mabweni zikitarajiwa kuendelea na masomo kama kawaida.
As far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions.
Baadhi ya wazazi katika kaunti ya Mombasa wakighadhabishwa na uamuzi huo wa kufunga shule kwa siku moja ili kufanikisha shughuli za uchaguzi.
Saa hii anarudia akituambia ya kwamba tutafanya uchaguzi on Monday, ambapo anajua vizuri ni siku ya shule. Kwa nini angeweka hii siku ya uchaguzi weekend?
Kwa nini ameweza kuinterrupt na watoto wangu na haki yao ya kikatiba ya kukaa katika shule wakati wa shuleni, ati bado kunaletwa uchaguzi ingine baada ya ingine baada ya ingine?
Huku hayo yakijiri, kampeni katika maeneo mbalimbali zinatarajiwa kushika kasi hapo kesho, huku wagombea mbalimbali wakitoka ili kujipigia debe. Katika kaunti ya Kakamega, seneta wa sasa Cleophas Malala wa chama cha ANC ni mojawapo wa wagombea wa kiti cha ugavana, huku mpinzani wake wa chama cha ODM ambaye alijiuzulu kama afisa mtendaji wa shirika la Ketraco Fernandes Barasa pia akiwania kiti hicho.
Mwache propaganda.
Wengine walio katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na Cyrus Jirongo wa chama cha UDP, Samuel Omukoko wa MDP, Suleiman Sumba wa KANU, Michael Osundwa na Austin Otieno ambao ni wagombea huru.
Lakini vile wameahirisha hiyo tarehe, naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize, tujue tumetoka kwa hiyo biashara.
Ni raha si raha.
Kipute cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kimevutia jumla ya wagombea wanane wakiwemo Abdul Swamad Nasir wa ODM, Hassan Omar Hassan wa UDA na William Kingi wa chama cha PA. Kikosi cha UDA kikiongozwa na naibu rais mteule Rigathi Gachagua kinatarajiwa kutoa eneo la Rongai Jumatano ili kumpigia debe Paul Chebor anayewania kiti cha ubunge kwa chama cha UDA, ambapo atakutana na Raymond Moi wa KANU na Luka Kigen wa chama cha CCM. Maeneo mengine yatakayofanya uchaguzi Jumatatu ni maeneo bunge ya Pokot Kusini, Kitui Rural na Kacheliba, sawia na wadi za Kwa Njenga na Embakasi Kusini zilizoko kaunti ya Nairobi na Nyaki Magharibi iliyoko kaunti ya Meru. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na huku Wakenya wakisubiri kuapishwa kwa magavana 45 siku ya Alhamis, mwaka huu utakuwa mchanganyiko maalum wa